Leo asilimia ya watu wote wanatembea wanatangaza kamari. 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 Inategemea kamari hiyo unaitangazaje. Watu wanaingia mpaka misikitini humu na jezi zenye kutangaza kamari. Sport Pesa na ile nyingine sijui inaitwa nini sijui. Kamari zile jamaa, mnatangaza kamari jamani. Mnasaidia maasi. Mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema mtu mbaya katika dunia ni yule anayoiuza dini yake kwa faida ya mtu mwingine. Wewe unaovaa yale manguo yenye manembo ya kamari, akili yako ipo katika ushabiki wa dini yako, lakini jua pale unafanya jambo kwa faida ya mtu mwingine, na unafanya jambo hilo kwa faida ya mtu mwingine, wewe unachotizama ushabiki, lakini akhira yako inabomoka. Muda wa kuwa umeivaa kila sekunde unaambiwa wewe unacheza kamari. Yoyote mwenye kusaidia mambo mazuri sawa sawa na aliyofanya, na yoyote anayosaidia mambo mabaya sawa sawa akafanya. Ndio maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio jambo lile sharti ulifanye wewe tu live, vile ulivyotangaza kamari katika nguo ulioivaa ndio umeicheza. Na sasa rudi katika Qur'ani, hiyo maneno aliyokuja nayo Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaizungumzaje kamari? Ni maneno kama makali makali hivi kidogo yanatisha, lakini ndio wakati aliosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alqabidhu ala dinihi, atakayeshika dini yake, kalqabidhu ala jamra, sawa sawa na mtu alioshika jinga la moto. Ukilishika linakuunguza, ukilichoma, ukilitupa litazimika. Mwenyezi Mungu atuondoshe hapo. Turudi katika wakati ambao kwamba ule ule uliotajwa katika Qur'ani, wenzetu wakatajwa kwa sifa nzuri.